Jina langu naitwa Jairus Mahenge, ni mfanyakazi wa WWF na mimi ni mratibu wa miradi katika shirika la WWF, na mradi naoshughulikia ni mradi unaitwa RUMAKI BAF, kwa maana ni mradi ambao unafadhiliwa na shirika inaitwa Blue Action Fund ambayo ndio BAF, na shirika letu limekuwa likishirikiana kwa karibu sana na halmashauri zetu za Kibiti, Mafia na Kilwa, na tunaendelea kuziwezesha BMU zetu katika shughuli zao. Tumeweza kushirikiana katika kuwezesha upatikanaji wa vifaa mbalimbali hususan katika ile kamati inayohusika na masuala ya doria. Kulionekana kuna mapungufu ya vitendea kazi, na kupitia ufadhili huo jumla ya makoti ya mvua 165 yameweza kupatikana, lakini pia kuna vile vioo vya kuzamia 165 pia, lakini hata kwa upande wa vile viona mbali binoculars, kwamba wanaweza kaona vitu vya mbali kabisa katika doria zao, kuna binocular 33, lakini tochi 33 pia, na pia tumeweza kupata hata kamera kwa ajili ya kuweza kupiga picha. Wanaweza kupiga picha ambayo ni kamera ambayo hailowani, kwa hiyo wanaweza kupiga picha hata kwenye maji ukaona miamba iliyopo au samaki waliopo. Pia kuna kamera 33. Kwa hiyo kila BMU imeweza kufikishiwa hivyo vifaa, na kwa kweli tunashukuru kwamba tunaendelea kupata ushirikiano mzuri kupitia halmashauri zetu zote na hata hizo BMU zetu ambazo ziko katika eneo letu. Kupitia kufanya kazi kwetu kwa muda mrefu katika eneo hili la RUMAKI, kama inavyofahamika kama RUMAKI ilianza tangu miaka ya 2006 huko, tumekuwa tukiziona hizi BMU zikikua kwa namna moja au nyingine katika utendaji wao wa kazi, na katika utendaji wao wa kazi basi tulikuwa tunaendelea kubaini yale mapungufu ya utendaji kazi wao, na kwa kushirikiana katika kutenda kazi ndio waliweza kubainisha hayo maeneo ambayo walikuwa na mapungufu, na shirika likaona kuna haja ya kuweza kuwaunga mkono katika maeneo hayo. Mimi ni washauri tu watendaji katika BMU zetu kwamba hivi vifaa vina thamani kubwa na ni vifaa vya muhimu vya kuweza kutunza kumbukumbu zetu na kuweza kufanyia kazi. Kwa hiyo wito ninaotoa ni kwamba tuvitunze vizuri, ili hata kama wao watakuwa kipindi hiki wameondoka madarakani, basi hata watakao kuja wengine wavikute vifaa hivyo viko katika hali nzuri na viendelee kufanya kazi, na vifaa hivi vina thamani kubwa na ni vizuri. Tunaweza kukuta hata vijana wetu ambao ni wadogo ambao baadaye watakuja kuingia kwenye hizo BMU wanaweza kuvikuta na wakaendelea kuvitumia kufanya kazi.
Kwa majina naitwa Rashidi Mohamed Mtile, ni katibu wa BMU Masoko. Kwa niaba ya timu yangu ya BMU Masoko kushukuru uongozi wa WWF chini ya mradi wa BAF. Awali walikuja wakasikiliza changamoto zetu. Miongoni mwa changamoto, tuna changamoto nyingi, lakini miongoni mwa changamoto tulikuwa na changamoto za furniture za ofisi. Lakini tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, kwanza wametuletea viti vya plastiki viti 30, lakini wametuletea viti vya mbao 6, wametuletea meza za mbao 3, na kabati moja kwa ajili ya kuhifadhia dokumenti zetu. Kwa maana kwa changamoto ya vifaa vya ofisi wametusaidia 100%. Miongoni mwa changamoto pia tulikuwa na changamoto ya vifaa kwa ajili ya doria. Kwanza hatuna boti. Sawa, speed boat kwa ajili ya kufanyia doria na mashine yake. Tuliwasilisha hiyo kwa BAF. Lakini pili tuliwasilisha, tuna changamoto ya binocular, ile darubini. Lakini pia tulikuwa na changamoto ya makoti ya kuvaa. Unajua unapokuwa kwenye doria, kuna muda unafanya doria usiku, unafanya doria katika mazingira magumu ya mvua na nini. Kwa tulikuwa hatuna nguo maalum za kuvaa, sawa. Lakini pia tulikuwa tuna gumboots, tulikuwa hatuna torch. Ni changamoto ambazo tuliwasilisha kwa WWF chini ya BAF.
Wametusaidia sana kutuletea vitu hivi, yani ndo wametuokoa, maanake tulikuwa hatuna kitu chochote. Kwa kweli wametusaidia, na hawa ndo waanzilishi wa kutuletea vitu vyetu kwenye ofisi. Kila mara wanatutembelea mara kwa mara, tunawashukuru. Kwa hiyo tunaomba waendelee kutusaidia, na kama watu wengine wapo waendelee kutusaidia, na kero zetu zote tumewapa. Kwa hiyo wamesema sisi watatusaidia kwa sababu sisi tunafanya kazi na wao.
Anaitwa Haji Omar Chamba, ni mwenyekiti wa kamati ya doria Mgongeni. Ilikuwa ya kazi zetu ya doria kama kamera ilikuwa kwamba hatuna. Kwa hiyo muda mwingine inakuwa wale watuhumiwa labda wale wavuvi haramu wako mbali, watu waone. Lakini sasa tunashukuru sasa hivi tutaona kwa takiwa hatua mbali maili 5 kilomita 20 tutakuwa tunaona vizuri, tunaweza kuwashika.
Rahma Hassan Mzungu ni katibu wa BMU kamati ya fedha. Kwanza tunashukuru wafadhili kwa kutuletea misaada hii, Zitatutatulia changamoto nyingi sana. Kwa sababu kwanza ni kama tunapita kwenye safi za fukwe, tulikuwa hatuna vifaa, hatuna gumboot, hatuna glavu wala vifaa vingine vidogo vidogo. Lakini kwa kuwa tumepata hivi vifaa, baadhi ya nusu ya vifaa vitatusaidia kutokana na usalama wa maisha yetu. Pengine mle tunamokwenda kuna visindano, vyupa vinavyotupwa ovyo, na kutokana na hii kamera ilikuwa pia tuna changamoto, kwa sababu unaweza ukaenda ukamwona watu wavuvi wapo pembeni ukashinda, lakini ukiwa na kamera unajua ukiwavuta hivi unaona wote, huyu namtambua mtu fulani, chombo hiki kina namba fulani, kimesajiliwa kwa namba fulani. Ni rahisi hata kwa baada ya muda kuwakamata na kujua chombo chenu kilikuwa kimesajiliwa kwa namba hii na hii na hii.
Kwa kuwa tumeanza kupata vifaa, changamoto ambazo zipo ambazo wametulipotia, basi nyingi tutaweza kuzishughulikia na zitakaa sawa.